Kuna shida pale. Kuna shida pale, na shida mojawapo kubwa, kijana wetu huyu aliyepata matatizo na kupigwa risasi na polisi, kila mtu aliona alipigwa risasi na polisi. Kweli si kweli? Ameenda pale kufanyia uchunguzi na madaktari wetu. Taarifa inayotoka na mganga mfawidhi inasema yule marehemu alikufa kwa majeraha. Kama hili ambalo limefanyika wazi wazi, kila mtu anaona, linapindishwa na kiongozi ambaye yupo pale kwa thamani ya serikali, ambaye anasimamia afya ya wananchi, anaweza kapindisha swala ambalo limeonekana wazi wazi. Je, yale ya ndani yanafanyikaje? CCM oye! Nalaani kitendo hiki kwa nguvu zote, na mimi nasema huyu daktari hatufai aendelee kuwa pale, kwa sababu kama anaweza kupindisha, ni mangapi ambayo amepindisha pale? Sisi tunataka aondolewe pale ili hospitali, tumegundua tatizo ni yeye kwenye hospitali ile. Na ifahamike kwamba tabia, nyenendo, kazi inapofanyika pale inaratibiwa na kusimamiwa na daktari mfawidhi ambaye ndio yeye. Sasa kama ndio yeye na anaendesha hivyo, basi tatizo.